Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Apostle Francis Shaga na tunamshukuru Mungu kwa kibali na neema yake ambayo ametupatia katika maombi yetu haya ya kitaifa ya mwanzo wa mwezi ambayo yatajikita zaidi sana kwa ajili ya toba na kurejesha misingi, misingi ya nini? Misingi ambayo imeharibika. Maombi haya kimsingi yamejikita sana kushughulikia misingi ambayo imeharibika. Na ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi ya 82, tasoma mistari kadhaa pale, alafu kisha itatupeleka katika mambo machache kabla hatujajikita na maombi yetu. Neno la Mungu linasema, Zaburi ya 82 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katika miungu anahukumu. Hata lini mtamhukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Mstari wa tatu, mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara. Mstari wa nne, mwokoeni maskini na mhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Narudia tena mstari wa tano, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Haya ni maneno ya Mungu ambayo tunaona ni maombi ambayo mwandishi ameandika, yalikuwa yanaombwa mbele za Mungu kwa ajili ya kuomba haki ije katika mahali ambapo palikuwa panaonekana hapana haki tena. Manake vitu vilikuwa vinafanyika kinyume na utaratibu, vilikuwa vinafanyika kinyume na mifumo. Sasa Biblia inazungumza kwa bali ya hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Nini maana ya misingi? Nini maana kwanza ya misingi? Unapozungumza misingi au foundations. Unapozungumza kwa habari ya foundations, maana yake unazungumzia nini? Unazungumzia mahali ambapo jengo, unapozungumzia msingi wa jengo au msingi wa ujenzi wote, maana yake ni mahali ambapo jengo linasimamishwa juu yake. Ni mahali ambapo amejengwa kwa ajili ya kubeba jengo. Maana yake hauwezi kujenga ukuta, hauwezi kujenga gorofa, hauwezi kujenga nyumba, hauwezi kujenga kitu chochote bila kwanza kutengeneza base. Kwa unapozungumza kwa habari ya msingi wa nchi, msingi wa nchi unamaanisha kitu gani? Unapozungumza msingi wa nchi haumaanishi eneo ambalo limejengwa kwa ajili ya kubeba nchi. Tunazungumza sheria, tunazungumza mifumo au policy, tunazungumza sera mbalimbali za kiroho au za kisheria, kwa maana ya kwamba za kiserikali au mifumo ya familia au mifumo ya kidini, mifumo ya kisiasa ambayo inaongoza mambo yote ambayo unayaona. Mpendo wangu, chochote unachokiona kinafanyika duniani kina msingi wake, iwe ni cha kiroho au ni cha kimwili. Chochote ambacho unakiona kinajiendesha hakijajianzisha chenyewe, kuna msingi wake ambao uliwekwa mahali. Unapozungumza kwa habari ya uumbaji wa mbingu na nchi, hii nchi ambayo tunaikalia, tumejenga nyumba, tunaendesha magari, tunafanya vitu vyetu vya kielimu, tunafanya vitu vyetu vya kifamilia vinaendelea. Kuna msingi ambao ulijengwa na muumbaji. Unaona, ukiangalia kitabu kile cha Ayubu. Angalia Ayubu sura ile ya Ayubu sura ya 38. Tasoma pale Ayubu 38.
Ayubu 38 neno la Mungu linasema kwenye mstari wa 4, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Hayasema kama ukiwa na ufahamu. Maana yake kama hautaweka bidii katika kutafuta maarifa ya jambo fulani, au utatafuta kujua kitu gani kilifanyika hilo jambo unalolifanya au jambo ambalo unatamani kuona linatokea, maana yake unaweza ukalifanya ukifikiria unapatia, kumbe unafanya ukiwa gizani. Biblia inasema hawajui wala wafahamu, wanatembea gizani. Kutembea gizani manake ni kutembea bila nuru, bila maarifa, bila kujua misingi ya mambo. Wanafanya vitu bila kujua misingi. Wanahubiri, ni wahubiri wazuri, wanahubiri lakini bila kufuata au bila kujua misingi. Ni viongozi wa nchi wazuri sana, lakini je, wanaijua misingi? Wafanyabiashara, hatujakataa, ni mfanyabiashara mzuri, mpaka unasafiri unaenda China, unaenda Uarabuni, unachukua bidhaa zako na kuja unauza na Mungu amekubariki. Lakini swali, unaijua misingi inayoongoza biashara ili uweze kukaa katika mafanikio ambayo ndiyo unayoyatarajia? Wameoa, watu wameoa, wengine wameolewa, wapo kwenye ndoa, wengine hadi wana watoto wameshafikisha wengi tu, lakini unashangaa vitu havi work out, ndoa nyingi hazi work out, vitu haviendi. Swali kubwa, wanaijua misingi ambayo Mungu aliiweka ya kuongoza masuala yanayohusu ndoa? Watoto wengi wanalia kwa ajili ya wazazi wao, wazazi wanalia kwa ajili ya watoto wao. Na swali kubwa, wengi wanashangaa nini, nani alaumiwe kati ya wazazi au watoto? Wengine tunasema utandawazi umetuharibia watoto. Wengine mtu ukimuuliza nini chanzo anasema marafiki. Wengine anakuambia ameharibikia alivyoenda shuleni. Wengine wanalia na ushoga, wengine wanalia na usagaji, wanasema watoto wao walivyoenda mazingira fulani wakabadilika. Lakini swali linabaki pale pale, hawa wazazi wanaijua misingi ya malezi? Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata akiwa mtu mzima hataiacha. So ninarudi, Roho Mtakatifu anaponipa maagizo ya kuongoza maombi ya kitaifa juu ya toba na kurejesha misingi ya nchi, alikuwa anamaanisha kitu gani? Maanake kuna policies ambazo tunatakiwa tuzijue, kuna sera tunatakiwa tuzijue, kuna sheria ambazo tunatakiwa tuzijue, kuna mifumo inayoongoza vitu kwenye huu ulimwengu unaoishi. Unapozungumza kwa habari ya huu ulimwengu kwa Kiyunani nasema cosmos. Cosmos maana yake ni nini? Ni dunia pamoja na vinavyoijaza dunia na mifumo yake ya maisha. Ukienda kwenye bahari na vyanzo vya maji wanapoishi samaki, binadamu hata kama unajua vipi kuogelea, rafiki yangu, unajua kuogelea na unapenda kuchezea maji, lakini hauwezi kuishi kwenye maji kama samaki alivyo comfortable. Vile vile samaki ukimtoa kwenye maji na ukamleta kwenye maisha yetu ya nchi kavu, hawezi kuwa comfortable na atakufa. Manake kila eneo kuna misingi yake. Kila eneo Mungu ameweka mifumo yake inaongoza maisha. Kwa mambo mengi yameharibika, mambo mengi hayapo katika vile tunavyotamani yawe. Sawa sawa na kitabu kile cha Zaburi. Angalia kwenye kitabu hicho cha Zaburi ambacho tumekisoma, neno la Mungu linasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Misingi yote ya nchi. Tunarudi kwa habari ya uumbaji. Mungu alipomuumba mtu, Biblia inasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, kisha wakatawale viumbe vyote vilivyoko duniani, wakaongoze, wakatiishe, wakamiliki. Manake mtu wa kwanza aliumbwa na Mungu kwa kusudi la kuwa nani? Kwa kusudi la kuwa wakili, la kuwa msimamizi badala ya Mungu. Haikumaanisha kwamba Adamu aliumbwa kuwa badala ya Mungu, lakini aliwekwa na Mungu asimamie, awe kiongozi.
Asimamie vitu ambavyo Mungu ingemgharimu yeye mwenyewe kwanza kusimamia. Kwa Biblia inazungumza baadaye, tunaona mtu mwanaume na mwanamke wakafanya dhambi ya kusikiliza sauti ya nyoka au sauti ya shetani au ushawishi wa kipepo, wakamwasi Mungu. Biblia inasema Mungu akasema, kwa kuwa mtu huyu amekuwa mmoja pamoja na sisi, anafanana na sisi kwa kuyafahamu mema na mabaya, asije akaenda kuchuma tunda kwenye mti wa uzima akafanana na sisi. Kwa tufanye nini? Tumfukuze, tumfukuze bustanini, tumtoe hapo bustanini. Biblia inasema Adamu na wakafukuzwa, wakatolewa, Mungu akawatoa. Kisha akaweka makerubi, akaweka malaika walinzi wanaoitwa makerubi, ambao tunaona hili kundi la makerubi, shetani kabla hajaasi kule mbinguni alikuwa anatokea kwenye hili kundi la malaika wanaoitwa makerubi. Makerubi ni malaika walio kwenye mlima mtakatifu wa Mungu mbinguni. Nao huwa wanafanya kazi ya kutunza protocol, kutunza misingi, kutunza taratibu za kimbingu. Kwa unaona kimsingi misingi isipolindwa, isipotunzwa huwa inaharibiwa. Na tunajua muharibu mkubwa wa misingi sio mwanadamu. Mharibu mkubwa wa misingi ni shetani. Sababu mwanadamu ameumbwa katika mfumo wa kutii na kusikiliza maagizo. Maanake ukiona mwanadamu yoyote ameharibu au ameasi au amefanya vitu asivyoagizwa, uwe na uhakika kuna sauti nyingine ameisikiliza. Ukimwona mwanamke amechepuka kwenye ndoa, unaweza ukajiuliza. Kuna mwanaume mmoja akawa analia, anasema mke wangu ninampa kila kitu, mimi ni tajiri, nina kila kitu ninampatia, lakini mke wangu bado amenisaliti. Nataka nikwambie kuna nyoka amemsemesha mwanamke huyo mahali, kuna sauti ameisikiliza, kuna ushawishi ameusikiliza mahali. Kwa Biblia inaonyesha Mungu akamtoa Adam pamoja na mke wake pale bustanini na akawaleta kwenye nchi ambayo hapo kwanza mtu huyo alitwaliwa. Lakini nataka nizungumze kitu gani? Unajua, kutolewa kwa Adam pale bustanini kulivuruga mpango wa Mungu. Kulivuruga, sio moja kwa moja, kwa sababu tunaona ukombozi umeturejesha kwenye mpango wa Mungu, lakini kimsingi ulivuruga. Ukisoma kwenye hii Zaburi kunaonyesha malalamiko ya huyu mwombaji. Mwombaji anaomba vizuri. Biblia inasema Mungu anasema katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Anahukumu. Na unaweza ukaona vizuri sana Mungu anahukumu, lakini kuna shida imetokea. Ndio maana Mungu amesimama kwenye eneo la judge, amesimama kwenye eneo la kuhukumu. Unajua Mungu ameweka misingi ya sisi wanadamu kujiongoza, tukipokea maelekezo kutoka kwake. Hata hii Biblia tuliyopewa ni mfumo ambao Mungu ametuwekea ili tuweze kujiongoza. Kwa Mungu anapokuja kuchukua zamu ambayo amempa mtu wake, Mungu anapokuja kuchukua nafasi ambayo kwanza alimpa mtu wake, maanake mtu huyo ameshindwa kukaa kwenye nafasi ile ambayo Mungu alimpa. Na tunaona nafasi ambayo Adamu alipewa, alipewa nafasi ya kuwa hakimu, ya kuwa judge, ya kuhukumu, ya kusimamia, ya kuexecute judgment, ya kutangaza hukumu, ya kusema hiki kiwe hiki. Tunaona Adamu alipewa uwezo mpaka wa kuwaita majina wanyama. Tunaona Adamu ndiye aliyemuita jina mke wake. Tunaona Adamu ndiye aliyemuita mke wake mama wa wote wa hao wenye mwili. Unaona maana yake mwanadamu, mtu alipewa mamlaka kubwa sana, lakini alipewa mamlaka kulingana na nini? Kulingana na sheria. Alipewa mamlaka lakini nini? Asitoke nje ya maelekezo ya kimungu. Kwa sasa tunapoangalia maandiko yanasema hawajui wala hawafahamu.
Wanatembea gizani. Maana yake hawa watu wamepoteza memories, wamepoteza maarifa ya kimungu, wamepoteza maongozi ya kimungu, wamepoteza hekima za kimungu, wamepoteza kanuni za kimungu, wamepoteza hekima za kimungu. Wanaongoza kwa maarifa yao, wanahudumia watu makanisani kwa akili zao, wanawahukumu watu kwenye mabaraza ya serikali na corridors mbalimbali kwa akili zao. Je, Mungu anataka tupeleke watu kwa akili zetu? Hapana. Hapana. Mungu wetu ni mfalme, of course ni mfalme ambaye hauwezi kumjudge, lakini Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mungu wetu hana utawala wa laissez-faire, hana utawala wa mtu yeyote anasema chochote. Ni Mungu wetu ni mfalme asiyehojiwa, lakini ameweka uhuru kwenye nafsi zetu, akili zetu, kuwa na uchaguzi binafsi juu ya yale yanayotuletea. Lakini kutuletea machaguzi, hajasema Mungu uchague kukataa sheria yake. Ni ajabu sana. Ni ajabu sana. Mungu anakuambia mwanadamu, nimeweka mbele yako laana na baraka. Chagua baraka ukaishi. Na unapoambiwa na Mungu chagua baraka, ile sio jambo ambalo anakuomba. Ndo sheria ya Mungu haikuombi. Haikupi uchaguzi wa kusema nikitaka naokoka, nisipotaka naokoka. Kuokoka ni lazima. Na so Mungu anapotuleta watumishi wa Mungu katika majira haya ya walinzi, anatutaka tufanye nini? Hata tutangazie watu, tuwafundishe watu ya kwamba pamoja na kwamba umepewa uhuru wa kuchagua, lakini uhuru huo unakuelekeza kuchagua mema. Ukiona Mungu amekuwekea chagua uzima ukaishi, chagua baraka ukaishi, lakini umewekewa pembeni hiyo laana. Hiyo laana umewekewa kwa sababu kuna presence, kuna uwepo wa shetani. Naona Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, lakini kulikuwa kuna giza mahali. Maanake presence ya shetani ilikuwepo kabla ya dunia kuwepo. Ninaweza nikasema uwepo wa malaika ulikuwepo kabla ya nchi kuumbwa. Uwepo wa malaika ulikuwepo kabla ya binadamu au watu kuumbwa. Maana yake ni nini? Mwanadamu unatakiwa ujue kwamba umekuta misingi. Misingi haijamkuta mtu, misingi tumeikuta. Kuna watu wengi wanafikiria kwa kuanzisha makanisa, kuanzisha madhehebu, basi unakuja na mafundisho ya kwako ambayo unataka yalinde maslahi yako binafsi, yalinde aina fulani ya washirika ulionao. Nataka nikwambie, sisi kanisa halijatukuta, tumelikuta kanisa. Hata mitume wale walioambiwa ya kwamba kaeni Yerusalemu msubiri Roho Mtakatifu, Kimuktadha, kimapokeo tunaweza tukasema kanisa la kwanza lianzia Yerusalemu kwa mitume. Lakini kimsingi ukiangalia kwa mafunuo, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo 16, juu ya mwamba huu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Malango ya kuzimu hayatalishinda. Anamaanisha nini Yesu kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda? Ni kanisa ambalo limewekwa kwenye msingi, msingi ambao ni Kristo. Msingi wa kanisa ni Yesu. Maanake kanisa lolote ambalo linaongoza maombi, linaongoza mifungo, linaongoza deliverance services, huduma za kimaombezi, linaongoza huduma za kinabii, linaongoza huduma za kitume, huduma yoyote, lakini nje ya msingi wa Kristo hakuna ambacho kitakuwa kimekaa katika mstari. Ndio maana Biblia iko wazi katika hayo. Kwa hiyo kimsingi kanisa lenyewe hatuliongozi watumishi wa Mungu, hatuliongozi wale ambao tunasema kwamba sisi, mimi nimeitwa, hili ni kanisa langu. Hapana, kanisa lina mwenyewe, anaitwa Kristo.
Biblia inasema yeye ndiye jiwe kuu la pembeni. Anamuuliza Ayubu, ambia kama unaufahamu sema, ni nchi iliwekwa juu ya msingi wa kitu gani? Na jiwe kuu la pembeni, lile jiwe kuu alipoliweka jiwe kuu la pembeni na vipimo vyake, kama ukiwa una akili useme. Kwa maana yake hata kanisa la Kristo lina misingi yake, misingi ambayo inakubalika na Kristo mwenye kanisa lake. Ndio maana hata mitume wa kwanza Petro pamoja na akiwa ni chief akiwa ndo kama kiongozi wa kanisa na pamoja na mitume wengine wanamzungumza, wanasema kwamba je, tuache kumsikiliza yule mwenye kanisa tuwasikilize nyie viongozi wa serikali? Maanake hata katika nchi yoyote ya dunia serikali ina misingi ya kwake ya kuongoza, na serikali inatakiwa iheshimu misingi ya kanisa na vyombo vingine ambavyo labda vinasema ni vya imani. Mimi ninazungumza kama mtumishi wa Mungu kwa maana ya upande wa uchungaji, kwa hiyo nitazungumza upande huo. Lazima misingi iheshimike. Sikiliza, wafanyabiashara wakubwa wa duniani ukiwauliza kwa habari ya wamefanya kitu gani na kitu gani wakafanikisha walivyofikia walipofikia, kuna misingi na siri wanazo, password wanazo wafikisha hapo. Ukiuliza wazee wetu au baba zetu na mama zetu ambao walioana miaka mingi, unasikia watu wana celebrate miaka 40 ya jubilee ya ndoa, watu wana celebrate miaka 70 ya ndoa. Huwezi kusema tu kilichowasababisha wafike hapo ni upendo tu peke yake. Kuna vitu ambavyo ndio misingi waliotii vinaungamanishwa na huo upendo, lakini ni misingi mizuri walioifuata. Nidhamu kwenye misingi inaleta matokeo ambayo ndiyo yanatakiwa. Kazi yoyote unayoifanya usipojua misingi yake utakuwa ni kama mtu anayepiga ngumi ukuta. Kwa nini Mungu ametupa haya maombi? Kwa ajili ya toba na kurejesha misingi iliyoharibika. Ninapozungumza kwa habari ya misingi, ipo mingi. Misingi ipo mingi sana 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 sana. Watu wengi, matatizo mengi yanatupata yanayotokea katika mataifa na nchi zetu za Kiafrika. Kila unayemuuliza analalamikia wazungu, kila unayemuuliza analalamikia wakoloni, kila unayemuuliza analalamikia viongozi. Yaani hakuna mtu mwenye majibu. Shida hii inatokea Tanzania, jibu lake ni lipi? Kuna mwingine ukimuuliza anasema fulani atumbuliwe. Mwingine ukimuuliza anasema yule fulani angeacha madaraka, hiyo sehemu ingepona. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Unapoziba kiraka kwa muda, ni heri ungeshona kabisa au ungenunua kitu kipya. Kwa sababu unapompiga mtu haujapiga mfumo. Unakuta shida nyingi zipo kwenye mifumo. Shida nyingi zipo kwenye, narudia tena, shida na matatizo mengi ambayo tunalalamikia fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, ni mifumo. Wazee wanalalamika kwenye imani, wanasema kwamba vijana wameleta injili ngeni, injili mpya, mafundisho mapya. Lakini pia vijana hao hao wanajiuliza swali, tumekosea wapi? Mbona tuko sahihi? Na inawezekana kweli kabisa vijana wanakosea. Unakuta huyu anamlaumu mtume, huyu anamlaumu nabii, huyu anamlaumu mchungaji. Inawezekana kweli wanakosea, lakini kwa nini hawaoni makosa? Kwa sababu wale wazee waliotangulia hawaifunui misingi. Hapa tulaumiani, tunataka kurudi kwenye misingi. Leo hii walio sahihi wakikaa kwenye kuendelea kuhubiri usahihi, walio kwenye kweli wakiendelea kuhubiri ukweli, ipo siku hata yule anayehubiri uongo atakuja kujikosoa. Huwa tunawapenda kusema hata uongo ukiendelea kuusikiliza, ipo siku utauita kuwa ni ukweli. Sasa kimsingi, ninapozungumza kwa habari ya misingi imetikisika ya nchi, Maana yake ni kwamba ni sheria, maana yake ni mifumo ya kweli ambayo imepotoshwa na shetani, imepotoshwa na watu, imepotoshwa na wale ambao tuliwaamini kabisa na tukawapa majina makubwa, tukawaita majina ya viongozi mazuri, tukawaita majina ya mababa wa kiroho, tukawaita majina ya huduma tano, tukawaheshimu kabisa. Wengine tukajitoa kwa mida yetu, tukajitoa kwa nguvu zetu, tukajitoa kwa mali zetu, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa mabaya. Tumefika mahali ambapo hatupendi na hatupataki. Nini shida? Misingi. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 11 mstari ule wa 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Je, Mungu anapinga na asikii maombi? Hapana. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 65 mstari wa 2, sema wewe usikiae kuomba, wenye mwili wote watakujia. Mungu hajawahi kudharau maombi ya mwenye haki, maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana pale akiomba kwa bidii. Lakini inatokea kitu gani? Mbona ni kama Mungu hasikii? Biblia inauliza, mbona tunalia mchana na usiku? Mbona tunaomba, tunaomboleza, lakini Mungu ni kama hasikii? Na Mungu naye anajibu, shida sio mimi, shida ni matendo yenu machafu. Mungu akiangalia maombi hana shida na kile kinachoombwa. Mungu anaangalia mifumo inayotuombesha ni michafu. Mungu anaangalia midomo inayoomba ni michafu. Mungu anaangalia mifumo yetu ya biashara tunayoifanya mchana na usiku ni mibaya. Mungu anaangalia mifumo yetu ya maisha ni mibaya. Lakini shida kubwa ni nini? Ni misingi. Misingi ya nchi, misingi ya kanisa, misingi ya biashara, misingi ya ndoa, misingi ya malezi, misingi ya vijana, misingi ya wazee, misingi ya watoto. Ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Wakati Mungu ananipa ujumbe, niliogopa sana. Niliogopa sana kwa sababu nikasema, kwa hiyo matatizo yote ambayo labda nchi yangu pendwa ya Tanzania inapitia, matatizo yote ambayo kanisa linayapitia, matatizo yote ambayo mimi binafsi na familia yangu ninapitia, tatizo kubwa ni misingi. Ndio maana ukitaka uanze kufanya maombi ya toba, ukitaka uanze kufanya maombi sijui ya kushambulia wachawi, ukitaka sijui uanze kufanya maombi ya urejesho, restoration yenye matokeo, rudi kwenye misingi ya hicho kitu unachotaka kukiombea. Leo hii watu wengi tunaomba bila ufahamu. Waombaji wengi wamekuwa ni kama maombaomba. Waombaji wengi wamekuwa ni kama waropokaji. Waombaji wengi wanaomba maombi kama wanapayuka tu. Biblia inasema mnapoomba msiwe kama hao wanafiki. Msirudie maneno kwa kudhani kwamba maneno yenu yakiwa mengi Mungu atawasikia, kwa sababu hao nao tayari wana thawabu yao. Maana yake ukiomba maombi hauoni majibu, maana yake ni kwamba kama haujapata majibu uliyokuwa unayataka, maana yake ni labda haujaomba vizuri, haujafuata misingi ya kimaombi, au unaomba usichokijua unachokiomba. Maana yake shida kubwa, Mungu akaniambia kuombea misingi ya nchi ni maombi ambayo hayana udini. Kuombea misingi ya kanisa ni maombi ambayo hayajali dhehebu lako. Manake kama hautaki kusikiliza maonyo na mausia haya, manake unataka kuendelea kukaa kwenye msingi mbovu. Kuna watu wanaishi kwenye magorofa, lakini magorofa yajengwa kwenye misingi ambayo sio imara. Kuna watu wapo kwenye ndoa, ndoa zipo kwenye misingi mibovu. Kuna watu wanafanya vitu vikubwa lakini wanakuja kuporomoka. Wengine hujaona maporomoko yao, lakini mwaka huu Mungu amenionyesha. Sitabiri kwa ajili ya kulani watu. Kuna watu ambao wapo kwenye misingi mibaya.
Wanafanya vitu gizani, wanafanya vitu kimagendo, wanafanya vitu kwa njia ambazo sio halali, ni haramu. Wanafanya vitu ambavyo ni underground. Watu wanakuona umeshika mic, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, watu wanakuona umeshika mic kama ni mtu wa maana, lakini ukiwa nje ya hiyo podium, ukiwa nje ya hiyo mimbari, ukiwa nje ya hiyo madhabahu, ukiwa nje ya hayo mazingira, wewe ni nani? Misingi yako inasema kweli kuliko chochote ambacho unawaaminisha jamii kuwa wewe ndivyo ulivyo. Kwa tusiposhughulikia misingi, taifa hili tutajitahidi sana, tutajitahidi kubadilisha watu, tutajitahidi kulaumu watu, lakini kimsingi adui anajua pa kutushikia, adui anajua pa kutukamatia. Maombi kama haya sio maombi ya Wakristo wachanga. Maombi kama haya sio maombi ya watoto wadogo wanaokunywa maziwa. Neno la Mungu linasema kwa kitabu cha Danieli, Danieli akaanza kuomba. Biblia inasema ndipo nipotia ufahamu, akaanza kuomba. Alianza kuomba maombi ya majuma 3, analia mbele za Bwana. Kuna vitu Danieli anataka Mungu amfunulie, na Biblia inasema malaika Gabriel aliposhuka, malaika Gabriel aliposhuka kumletea majibu Danieli, akamtokea akamwambia, ewe Danieli, mtu upendwaye sana na Mungu, tangu siku ya kwanza ulipotia ufahamu kwa ajili ya kuomba, tangu siku ya kwanza ulipopokea ufunuo kwa ajili ya kuomba, tangu siku ya kwanza ulipopokea maono kwa ajili ya kuomba, tangu siku ya kwanza ulipopokea sauti ya Mungu ukasikia kuomba, tangu siku ya kwanza ulipoweka bidii, uliposikia mzigo, majibu ya maombi yako yalishakuwepo. Nisikilize nikwambie, hatuombi tu ili tujibiwe, kwa sababu Biblia inasema Baba yenu wa mbinguni anajua mnachokihitaji kabla hamjaomba. Isipokuwa maombi, it's a moment. Maombi ni mazingira tunayoyatengeneza ya Mungu ambaye yeye ni roho, ili aweze kuintervene, aweze kuingilia mifumo yetu ya kimwili, atupatie majibu. Maana yake maombi ni kama means of exchange, ni kama njia ya mabadilishano. Ni kama ambavyo wewe unatoa hela ili uweze kupewa bidhaa fulani. Kwa maombi ni gharama, karoba sakabahayata. Maombi ni gharama ambayo mwana wa Mungu au mtu wa kiroho anailipa kwenye ulimwengu wa roho ili Mungu aweze kumpatia yale mahitaji. Maombi sio yale mahitaji yako unayopeleka mbele za Bwana. Mtu mwingine anafikiria ukisema Mungu nipe gari, hayo ndiyo maombi. That is not a prayer. Hayo sio maombi. Biblia inasema ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine makadobo shanda bakari ya kata, na mengine mtazidishiwa. So wakati ambao shetani amekamata kanisa, amekamata watu wa Mungu waombe mengineyo, amewatoa kwenye kutengeneza misingi. Mungu anatutaka kwanza kwa habari ya ufalme wake tuelewe good governance ya ufalme wa mbinguni ikoje, sera za mbinguni zipoje, sheria za kuingia na kutoka kwenye corridors za kiroho, kwenye malango ya kiroho yapoje. Anataka tuelewe kwa habari ya haki, anataka tutembee katika utauwa, anataka tutembee katika kicho, anataka tutembee katika utu wema, anataka tutembee katika utakatifu, anataka tutembee katika standards za watoto wa Mungu. Shetani anatuambia nendeni mkaombe mengineyo. Ndio maana Biblia inasema hauwezi kuongeza urefu wa siku kwa kujihangaisha. Leo tuna watumishi wa Mungu wanaonekana wanatumika vizuri, wanaonekana wanatoa mapepo, wanaonekana wanatabiri, lakini kumbe kimsingi hayo ni mengineyo. Mungu anataka kitu gani? Mungu anataka fellowship. Mungu anataka kitu gani? Turudi Eden, turudi bustanini, turudi eneo letu la kwanza la mkutano, turudi katika nini? Katika mkutano wetu wa watakatifu na baba yao. Biblia inasema mahali ambapo baba yetu atakuwepo ndipo watu wake watakuwepo. Mungu anataka nini juu ya haya maombi?
Mungu anataka kanisa lirudi kwenye misingi. Rakaboshandarabakoria. Tutaendelea kulilia Mungu tupe amani Tanzania, Mungu tupe sijui kitu fulani kanisani, Mungu tuletee kitu fulani. Hayo siyo maombi ambayo mwamini wa kiroho unatakiwa uyaombe. Maombi ambayo Mungu anataka tuyaombe mbele zake. E Mungu, tunaomba rejesha misingi, rejesha nguvu katika kanisa lako, rejesha uamsho katika kanisa lako, rejesha genuine pastors, rudisha watumishi wa Mungu wa kweli. Ora mashanda raba koria, rudisha Bwana waimbaji wa kweli, rudisha Bwana praise team za kweli, rudisha watumishi wa Mungu watakatifu. Nakumbuka kwa habari ya baba mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Kumuyi. Ni mtumishi wa Mungu ambaye bado yupo hai, yupo Nigeria. Huyu mtumishi wa Mungu anasifika kwa movement ambayo ni ya utakatifu. Ilifikia hatua mpaka serikali ya Nigeria ikitaka watu ambao ni watumishi wa umma, ambao ni waungwana, wanamcha Mungu watakatifu, walikuwa wanaenda kwenye kanisa la huyu mzee Kumuyi. Leo hii ninauliza Tanzania, nikiwa mbele yako unayeniangalia na kunitazama, ya kwamba Mungu sasa hivi serikali, mama yetu Samia akitamani kupata watu genuine, watu waaminifu, watu waadilifu, wakija kanisani kwenu watakutwa hao watu wenye hizo sifa. Neno la Mungu linasema kwa kitabu cha Danieli, Danieli 1, anasema mfalme akasema, nitafutie vijana ambao wametoka kwenye familia za kiungwana, vijana ambao wanamcha Mungu, vijana wenye maarifa, vijana ambao wana sifa za kuwa viongozi. Wakapatikana Danieli, wakapatikana Shadrach, Meshach na Abednego. Leo hii ninataka nikwambie kitu kimoja. Yamefika yale majira, Mungu mfalme wa mbinguni anatafuta Danieli, anamtafuta Meshach, Shadrach na Abednego. Neno la Mungu linasema Yesu akasema, akamwambia ni sadiki sasa, ewe mwanamke, saa ipo na saa inakuja. Mungu anatafuta waabuduo halisi watakaomwabudu katika roho na kweli. Mungu anatafuta waabudu wa kweli, kwa sababu Mungu anawatafuta watu kama hao. Ni nani ambaye anasema mimi niko mahali hapa kwa ajili yako tu Bwana, nitafanya biashara lakini nitaitwa mwabudu, nitafanya masuala yangu mengine lakini kwako Mungu nitaendelea kuwakilisha vyema ufalme wako. Mashanda koboria bahanda rabakoria. Tunatafuta watu gani? Tunatafuta watu ambao watasema hatutatoka milele mbele zako Bwana. Mungu anatafuta kaya taba sheki kikalabahuria kandarabakoria. Mungu anatafuta. Na kwa nini tusistopishe hili zoezi la Mungu kutafuta tupatikane? Neno la Mungu linasema mtafuteni Mungu jamani, maadamu anapatikana, yeye yuko karibu. Ukimkaribia yeye anakukaribia. Yeye kama yuko pale na sisi akituhitaji kwa mambo yake tupatikane. Kwa nini tukiwa na maombi ya kuomba Mungu aponye nchi, yeye anapatikana? Tunatafuta na vifungu vya maandiko vya kumshawishi, vya kumlazimisha Mungu atujibu maombi yetu. Tunaimba na nyimbo, yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunaimba na nyimbo, uko wapi e Mungu wa Eliya? La, wakati huo Mungu anatutafuta sisi, hatupatikani. Kwa nini? Ni kwa sababu watu, Biblia inasema hariko bohoshanda kama haderiataya, Biblia inasema hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani wanatembea gizani. The lost sheep of Tanzania. Watu, kuna kondoo waliopotea Tanzania, wanatembea gizani. Misingi hatuijui wala hatuifahamu. Biblia inasema misingi yote ya nchi imetikisika. Sikiliza nikwambie, kila Mkristo mmoja unapoishi maisha ya dhambi, kiongozi wa imani unapopotosha Injili, unaharibu misingi ya gospel. Hii Injili kanemosa barabahuria. Sikuwepo wakati babu yangu mzee Kulola anailipia gharama, anakesha kwenye milima. Wazee wetu akina Lazaro, wazee wetu akina wengi ambao wamepita katika historia ya Injili ya nchi yetu ya Tanzania. Inawezekana haukuwepo wakati baba wa taifa Mwalimu Nyerere analipa gharama ya kwa ajili ya kutafuta uhuru wa kisiasa, uhuru wa kisheria hapa Tanganyika au Tanzania. Lakini ninachojua mara nyingi mtu anayechonga barabara ndio anaumiaga, sio mpitaji juu ya barabara. Inawezekana leo hii ndugu yangu, katika huduma yako una sail, unateleza, ni kitonga, mambo ni mepesi. Umeanza tu huduma, Mungu amekubariki, umeoa mke mzuri piskali, tayari una gari nzuri, tayari unaletewa mbegu, unaletewa sadaka, na umesahau misingi. Umesahau kuna watu walihangaika kwa ajili ya Injili. Kuna watumishi wa Mungu walitembea kwa miguu, anatoka Mwanza anaitafuta Nzega, anahubiri Injili. Anatoka Mwanza anaitafuta Manyara, anahubiri Injili. Anatoka Mwanza anaitafuta Kiteto, anahubiri Injili. Anaihubiri Injili kwa machozi. Biblia inasema uwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa sababu gani? Walijua misingi, walijua misingi. Yesu Kristo mwenyewe aliyelizaa kanisa hakuwahi kupanda Lamborghini, hakuwahi kupanda usafiri mzuri. Na je, anamaanisha kwamba watumishi wake tusitumie maisha mazuri? Hajawahi kuzuia kuwa na maisha mazuri, lakini anataka tuishi maisha mazuri, lakini tukiwa kwenye misingi. Anataka uoe vizuri kwenye misingi. Anataka uwe na mali yako nzuri kwenye misingi. Ni vibaya sana mwimbaji wa nyimbo za Injili unamhubiri Kristo kwenye nyimbo zako, lakini maisha yako ni machafu. Mhubiri wa Injili unahubiri Jumapili, unahubiri Jumaa, unahubiri Jumatatu na Jumanne, unafanya deliverance, unatabiria watu, lakini maisha yako ya ni gizani. Biblia inasema hawafahamu wala wajui, wanatembea gizani na misingi yote ya nchi imeharibika. Nini ujumbe maana yake? Ujumbe haujaja kumhukumu mtu. Ujumbe haujaja kwa ajili ya jambo lingine lolote. Ujumbe umekuja kwa ajili ya toba na kurudi kwenye misingi iliyoharibika. Yupo mtu mmoja hapa unaniambia ya kwamba mtumishi wa Mungu, nimesikia haya maneno, nimesikia hizi habari, kuna jambo nilikuwa ninalifanya lakini niko nje ya misingi. Labda ni kwa sababu sikuijua misingi, labda kwa sababu misingi nililetewa nikaikataa, au kwa sababu nilichagua kuisikiza sauti ya shetani. Tunapoenda kuomba maombi haya leo, tunaomba zaidi kwa ajili ya toba. Tasoma andiko hili kwenye kitabu kile cha Yoeli. Kwenye kitabu kile cha Yoeli, neno la Mungu linasema sura ya pili. Kitabu cha Yoeli sura ya pili, katika mstari ule kuanzia wa 6. Mbele yao watu wanahangaika, nyuso zote zimegeuka kuwa nyeupe kwa hofu. Hupiga mbio kama mashujaa, hupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao, wala hapana mmoja msukumaye mwenzake. Huendelea mbele kila mmoja katika njia yake, hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha, wala hawaachi kuifuata njia yao. 9. Hurukia mji, hupiga mbio juu ya ukuta, upanda na kuingia ndani ya nyumba, huingia madirishani kama aingiavyo mwivi. Nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza, na nyota huacha kuangaza. Naye Bwana anatoa sauti yake mbele ya jeshi, maana matuo yake ni makubwa sana, na kwa maana yeye ni hodari atekelezaye neno lake. Kwa kuwa siku ya Bwana ni kuu, yenye kitisho sana. 12 Yoeli 2. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu tena.
Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Nani ajuaye kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, katika Tanzania, katika Dar es Salaam, katika mikoa yote. Takaseni saumu, fungeni mifungo inayokubalika, sio kujishindisha njaa. Kusanyikeni kusanyiko kuu. Kusanyikeni, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko. Tunalitakasa kusanyiko kwa neno. Kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa, infant babies. Wakristo wachanga tuwakusanye nao, tukusanye wazee, watu ambao wamejaa maarifa. Kusanyeni watoto, vijana ambao wana nguvu. Biblia inasema kwa bwana harusi na atoke chumbani kwake na bibi harusi atoke katika hema yake, hata walioko honeymoon. Hii sio swala la watu ambao wapo kanisa, hadi walioko honeymoon watoke. 17 Biblia inasema hapo hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, waachilie watu wako e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani waseme kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Kadabarabashundarabakoria. Najua hata wewe mpendwa wangu, imefikia hatua watu wanakuuliza kama kweli unasema unamcha Mungu, yuko wapi? Mbona biashara zako zinafungwa? Mbona huduma yako uliyoianzisha ilikuwa inashamiri na stawi, sasa hivi unaambiwa funga huduma? Mwaka 2022 mwezi wa 12 nilitabiri nikasema kwenye mkesha ule wa Omega Glory kuna watu watafungiwa huduma mwaka 2023. Kuna watu watafukuzwa kwenye mifumo yao ya imani. Kuna wengine wataingia kwenye vita na migogoro na baba zao wa kiroho. Lakini majira hayo nikawaambia watu, epukeni sana haya majina ya kinabii ya mwaka ya mashangilio tu bila kumsikiliza Mungu. Anataka tutembee na mtembeo gani mwaka 2023? Mwaka huu ni mwaka wa kukesha. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuka kwa walinzi. Mwaka huu ni mwaka kwa waombaji ambao wanamtafuta Mungu na anapatikana. Mahali popote ambapo upo na unanifuatilia wakati huu, inua mikono yako, alafu tuombe maombi haya maalum ya toba. Na tunamrudia Mungu kwa kumwomba Mungu ambaye ameiumba mbingu na nchi, ameifanya Tanzania, ametufanyia kanisa zuri, ametuletea watu wazuri kwenye maisha yetu, aturudishe kwenye misingi. Sema, ee Mungu Baba, asante kwa maneno haya, asante kwa ufunuo huu wa majira na wakati. Tumesikia kwa habari ya misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Tumesikia kwa habari ya Mungu anasimama katika miungu anahukumu, kwa sababu hawafahamu wala hawajui. Wote wameenda gizani na misingi yote ya nchi imetikisika. Lakini Bwana, leo tunarudi mbele zako kama watoto wako wa kiagano. Umesema mwenyewe kwa habari ya mwana mpotevu alipogundua kosa lake akarudi kuomba msamaha, baba yake alimsamehe. Baba, tunaomba toba kwa ajili ya watangulizi wetu, tunaomba toba kwa ajili ya viongozi wetu wa nchi, kuanzia rais mpaka viongozi kabisa wa ngazi ya chini wanamsaidia rais wetu mpendwa. Naomba toba kwa ajili ya maaskofu, naomba toba kwa ajili ya mitume na manabii, tunaomba toba kwa ajili ya wachungaji, wainjilisti na walimu huduma tano. Tunaomba toba kwa ajili ya kila eneo la kanisa. Tunaomba toba kwa ajili ya kanisa lote la Tanzania. Tunaomba toba kwa ajili ya vijana. Tunaomba toba kwa ajili ya mabinti. Tunaomba toba kwa ajili ya wazee na watoto. Tunaomba toba kwa ajili ya kila engo, kila eneo. Tumetembea katika giza na tumetosha kupapasa. Hatutaki tena kupapasa.
Tunamtaka Mungu halisi Tanzania, tunamtaka Mungu halisi Tanzania. Bwana, tunarudi kwako, tunarudi kwenye misingi ile ambayo Yesu alituachia. Hataki kutembea tena kwenye misingi ya mapokeo. Inawezekana tulipokea misingi ya mababu zetu wa imani, inawezekana tulipokea misingi ya dini, inawezekana tulipokea misingi ya mapokeo na tukaambiwa huu ndio Pentekoste, tukaambiwa huu ndio uamsho. Lakini Bwana, tunataka misingi ambayo ndiyo ulioiacha kwa kanisa. Ukasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitashinda ndoa zetu, haitashinda milango ya uzazi ya wanawake, haitashinda Wakristo, haitashinda watu wako, haitashinda serikali, haitashinda mali zetu, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba turudishe kwenye misingi yako, maana neno lako linasema gongo lako na fimbo yako vinatuongoza. Tena umesema Bwana, wewe utatushauri, jicho lako likitutazama utatuongoza Bwana katika njia yote ya kweli. Tena ukasema Bwana, Roho wako Mtakatifu atatuongoza kwenye kweli yote. Ninaomba wakati huu, rudisha kanisa lako kwenye misingi ya kweli, rudisha serikali kwenye misingi ya kweli, rudisha watu wote kwenye misingi ya kweli. Kweli ina nguvu, kweli inatakasa, kweli inaonya, kweli inaongoza. Mashandarabakoria, mahali popote unapotazama unaweza ukaanza kuomba marababakoria ezabarababashata etabarabakanda ezabarababashatarabakoria. Baba, tunaomba toba, tunaomba kurudisha kwenye misingi ya Bwana, misingi iliyoharibika. Rebokontabayanda ezabarababakarimosapa ebrendovosepeligahaota mandezuzo baharia. Ndoa zinaharibika Bwana, na watu wanaona ni vizuri kuachana. Neno lako linasema wewe unachukia kuachana. Mashanda kabarababadabayanda, wengine wanafungisha ndoa Bwana wakijua kabisa ni ndoa haramu, ni ndoa ambazo hazitaweza kusimama kwa sababu hazipo kwenye misingi yako. Mashanda raba kanda raba koria. Wengine Bwana wanaenda mahakamani lakini hawakuti hukumu, hawakuti hukumu halali, wanaonewa. Wengine ni wajane Bwana, wengine ni watoto yatima Bwana, wengine wamedhulumiwa mirathi. Reba shata raba koria erama shanda raba koria eribakanda babasuta ebebebe zomba iterebasa. Tunaomba Bwana Mungu wa nchi yetu utuhurumie Tanzania Bwana. Orabasheteke palabaya erababazina mahondo ebariga bosanda bahanda mande rebakanda. Yupo mwanamke mmoja unanitazama, Mungu anahudumia maisha yako kwa sababu umekubali kutubu. Ribashata bayanda, huyo ni mume wa mtu mwache. Rebashanda rabakoria, huyo ni mke wa mtu mwache. Mashanda bakoribata, unajua njia zako unazopita ni njia ambazo hazimpendezi Mungu. Rudi sasa kwa machozi. Barabashanda rabakoria, nirudieni mimi nitawarudia. Mungu asema mayede besota ebarababosata barima handa etabarabaka. Waimbaji wa nyimbo za Injili, wahubiri wa Injili, mashadarabakariba handarabakoria mare mashanda. Inawezekana ukawa unaimba watu wanaingia uweponi, usije ukajidanganya kwamba ni wewe unawaingiza watu uweponi. Nyimbo yako inaweza ikaingiza watu uweponi, lakini wewe hautaingia mbinguni kwa sababu maisha unayoishi hayafanani na injili yako. Marabashenderebokoria. Sifa ya mhubiri wa injili yoyote ni ujumbe wake, anaishi kile anachokisema. Sifa ya mwimbaji wa injili ni ujumbe wake, anaishi kile anachokiimba. Masabakabaraba yandarabakoria ebazandarabakoria. Unajiita ni Mkristo, angalia njia zako. Mashatakabarodua eberiga mahanda erababasatagabaria. Ile misingi ya kimaongozi, ile misingi ya nchi Bwana iliyoharibika, tunaomba Bwana mesagabaria.
Posanda epazomohoria ebebebe arabahaha ezomahande ke mahatu ebaraba boseketa. Ingia kwenye malango ya bunge letu Bwana, malango ya ikulu yetu Bwana, malango ya mawaziri Bwana, malango ya ofisi za watumishi wa umma, malango ya viongozi wa private sectors, malango yao Bwana. Kuna rushwa zimepita, kuna uonevu umepita, nawe mfalme umekasirika, umesimama ili hukumu Tanzania, umesimama ili hukumu kanisa, umesimama ili hukumu Bwana. Tunaomba usitupige kwa hasira yako. Mashata baraba, unaangalia mikataba imesainiwa na watu, unaona mikataba hii ni ya kinyonyaji, unaona kuna watawala wako sahihi na wanasimama mbele za watu wanajikosha. Tunaomba Bwana rehemu nchi yetu, maana hawaelewi wanalolifanya, hawafahamu, hawajui, wanatembea gizani. Era baba shandaraba eria gabarababa ebazaba yakatabara. Takasa lango la Tanzania, takasa Dar es Salaam, takasa. Ukitakasa uchumi Bwana wa Dar es Salaam, takasa uchumi wa Tanzania, takasa Dodoma. Ukitakasa Dodoma umeitakasa Tanzania. Mashanda baraba marigo bora, takasa makanisa, takasa nyumba za ibada, masharabaka, watu waache kutukanana, watu waache kuhubiriana, wakahubiri kweli yako. Besaka ya rabaka, hapo ulipo piga makofi, omba. Masaga barabahira ebrakadobozata. Neno la Mungu linasema na yule Bwana alipomfuata nabii Elisha akasema, mabaya haya hayajatoka isipokuwa kwa mkono wa Bwana. Boriba kandaraba koria. Mungu anaweza akanyosha mkono wake akabariki, lakini pia Mungu akasirika, anaweza kunyosha mkono wake akaipiga nchi. Kuna maombi tunaomba, lakini Bwana anataka turudi kwenye misingi. Bwana anataka turudi kwenye misingi. Bwana anataka kushughulikia foundation za kanisa la Kipentekoste, za kanisa lolote Tanzania. Mashakata parabakanda, utawahubiria watu ndio ya kwamba ukitaka kuwa tajiri lazima ufanye so and so, ukitaka uwe na ndoa yako sijui umpe mmeo ufanyeje, lakini bado misingi ya ndoa ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ya biashara ikiharibika, mwenye mfanyabiashara aliyokoka atafanya nini? Omba Bwana atutengenezee misingi. Mashata pakaba manderegabata ebarabakanda babasota erigopora baba shandaka baba kokote ebezova hayaha ebarabakuria mahanda ebazomba dabahuria ebarababobosa ebarababababbosa eriba babababa. Bwana uturidhie tena, uturidhie tena Bwana. Ebariba kumbriata etagabaraba erabababasa. Ningekuwa mimi ni wewe ningeomba zaidi ya hapo. Ebarababuku sakaya ebedega bahuria ebarambo babosa ebiabahara ebazamba hado eperababahuria epasopo epasebeheha ikiaha ebarohohorama remasobia kabalahato ebarababosanda kabayata isikimahando pori eparagaduza para. Vijana Bwana, ponya vijana Bwana, masia barahuria waliokamatwa na nguvu za yule mwovu rebabozabahita labaha. Mkono wa Bwana wenye uweza na unaotisha waanze kutembea. Biblia inasema watu hao wamechukuliwa mateka, wala pana aokoae wala sauti sema rudisha. Mashabera bahata, tembea Bwana kwenye mitandao ya kijamii, tembea Bwana kwenye communities ambazo imewashikilia vijana wetu wa kiume rebashanda, imeshikilia mabinti zetu remashanda ndamadabayata kwenye rebabasia takapa communities za mambo ya secular, mambo ambayo yamesimama kama entertainment lakini yanaharibu watoto wetu. Erima kamasangua egoboria mahanda besagabahia ebura mahanda. Nguvu yako Bwana haijawahi kushindwa. Sionei ya Injili, maana ni uwezo wa Bwana utao wokovu, haubagui hauchagui. Achilia moto wako, achilia moto wako. Matabata every demonic portals ambazo zimeshikilia watu erigamaya, malango ya kipepo yashikilia watu, malango ya kipepo yashikilia viongozi wa imani. Oribaza mahanda, walianza vyema, wanapitia njia mbaya tena. Mashagatabaria, yashikilia Wakristo wetu, yashikilia mama zetu.
Shikilia masingle mothers, shikilia wanandoa, shikilia wa baba mesagabarabahia, wasikubali kuongozwa na neno. Wanadanganyana kwenye maplatform yao, wanadanganyana kwenye makongamano, wanadanganyana, wanadanganyana. Ribakadabashanda rekabarabababatwa, ukajulikane Bwana ni wewe unayenena kwa haki, ukajulikane ni wewe usiyedanganya, unayehukumu kwa haki. Naomba mkono wako Bwana ukawafuate watu wote waliofungiwa, akili zao zimejaa giza. Achilia nuru yako, turudishe kwenye misingi. Mashaka parabakaya erigamomosakaya etamamamaswa eboria bababua esemahuria kabahatu ekebeko bohoria rebakanda paya kataka ebazababa katapa eparababoza mantagabaraba esapaya kanda eporia bahanda mandekepelaba ezababakuria ezakamahuria eperebakandaya ebezozopaya epiarahatua epakahahaha ezoboboharia esababahuria esandukuporia epekebelohota ezigimihando eperomohoria mbakaboria ezokopolaka ekikakuria ekonsikama ekakayukusakaka yakakokoria kaka epokokoko kasakaka ekanamahata poria basata. Ponya kanisa Bwana, ponya kanisa lako, ponya yamaha, ponya Bwana serikali, ponya, ponya, ponya viongozi, ponya wabunge Bwana, ponya viongozi wa mikoa, ponya viongozi wa wilaya lemashada baba etabaraba etebezabara oriabakata eriagabataya, ikajulikane Bwana mwenye haki na muovu, ikatofautishwe Bwana mchungaji wa kweli na uongo. Mashagida bahuria esa mama makaria eriga barabashanda edidarabakaria ezobokombradiga stakokoria, katika jina la Yesu karababashanda rabakoria eriababasekete erabababashanda, mkono wako juu yao watendao maovu mashanda rabakoria, wanaopotosha kanisa, wanaopotosha watoto wako, wanaopotosha watoto wetu shuleni. Mashata rabakoria eriabakanda yaba, elimu zinazoonekana ni elimu nzuri, lakini zinawafanya watu wawe wakaidi kwa wazazi, wawe waasi kwenye mifumo ya kimaongozi. Mashakadabayata ebrabakatabayata eriabrabakozamaha erikomosakaya ribosekedekedia hata. Nataka tufanye tamko hili na ukiri huu wa imani. Ezagayalagadua. Sema, e Mungu kabaidererereboshiara kata yara bakuria. Mungu anatafuta watu ambao watakuwa tayari kuwa malango, malango kwa ajili ya Mungu kuingia katika nchi yetu. Sio tena malango ambao nakubali asubuhi Mungu akutumie, jioni shetani akutumie. Mungu anataka watu real. Mungu afeki tena. Mungu anataka watu ambao ni halisi kama makoteketa. Mwambie Bwana niko hapa kwa dakika moja. Mwambie Bwana niko hapa, nitakase, nitenge kwa ajili ya kuwa lango la kufanyika baraka, kupitisha neema, kupitisha haki, kupitisha mashi ya susoko haya kaka ya esikikuria kaka yukosa kaka ya kata. Muone yule mama anayeomba Bwana, muone yule baba anayeomba Bwana, muone yule mwanamke, mwanaume, muone kijana yule Bwana. Esabaru atekedea, pokea hiyo neema, pokea mafuta mashakata. Yule anakurudia Bwana tena irababusedi ya kanda rabakoria. Muone, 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 mjaze neema, mjaze neema, mjaze mafuta zaidi. Wewe mtumishi wa Mungu ambaye huduma yako na struggle ikue moshaka baide rebosa baka daya, na wengine wamekushawishi wanakuambia kuna sehemu twende ukaongeze nguvu. Majiza raba yanda kazi ya Mungu, Mungu asaidiwagi. Majuza, kaa kwenye zamu yako. Wewe ni Habakuki, kuna chagua, tambua kusudi lako, tambua watu uliopewa kuwahudumia. Rebazuza baradaya kanda bakuria mande rigo dobosaka yata rabakoria. Timiza kazi yako ya mhubiri wa Injili. Masoso brakia talaguste kata kaboria kanda yabo. Na kutamkia baraka katika siku yetu ya kwanza, Mungu aliyotupa neema na kibali, na kutamkia baraka katika unapotembea katika zamu ya kulinda, ya kuomba, ya maombi, ninakutamkia baraka. Unayesikiliza haya maombi, ninakutamkia baraka.
Unayeshare kwenye mitandao ya kijamii na kuwashirikisha wengine na kutamkia baraka. Wewe ambaye unaachilia hata sadaka yako na kutamkia baraka. Wewe ambaye unasema mimi nitajitoa sadaka yangu ya bando kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kueneza huu ujumbe wa Injili, ninakutamkia baraka. Wewe ambaye unasema niko tayari kubeba huu ujumbe na kuwa mhubiri mzuri wa huu ujumbe kwa taifa letu la Tanzania, na kutamkia baraka. Wewe ambaye unasema nitakuombea mtumishi wa Mungu ili Mungu akupe neema zaidi ya kuendelea kupokea mafunuo, na kutamkia baraka. Nawe unasema tunaombea vituo vyote vya kiimani ambavyo vinatumika kama madhabahu, vinatumika kupeleka injili hizi bila kujali utofauti wa madhehebu yetu, na kutamkia baraka. Wewe ambaye unachukua zamu yoyote katika nyakati za mwisho, na kutamkia baraka katika jina la Yesu. Usiache kutuma ujumbe wako, usiache kupiga simu kama unahitaji msaada kwa namba ya simu ambayo itakuwa inapita hapo, na nitakuhudumia na nitakusaidia kwa ushauri wa kiroho, nitakusaidia kwa maana ya kukuombea kama una shida yoyote. Zipo shuhuda nyingi, watu wanafunguliwa. Namba ya simu ambayo utaiona, wewe tuma message yako, piga, omba muda wowote, utapokea msaada wako wa kiroho. Mimi ni Apostle Francis Shaga, Watchman Francis Shaga. Nina sign out. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Jina la Bwana libarikiwe.
Ezra TV.
Daily.